Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Hapa niliko niko Mahakama Kuu ya Tanzania, division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Mahakama hii inapatikana hapa Mawasiliano jijini Dar es Salaam, na tumefika kuendelea kufuatilia shauri namba 16 ya mwaka 2021 linalomhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Kama unakumbuka vizuri kuhusiana na hoja zilizotolewa upande wa utetezi ni kwamba hoja ya kwanza ilikuwa ni kwamba hati ya mashtaka ilikuwa haionyeshi kwamba wana nia ya kufanya ugaidi, lakini hoja ya pili ni kwamba makosa kujirudia rudia kwenye hati ya mashtaka, na hoja ya tatu ilikuwa ni kwamba makosa ya ugaidi hayawezi kuchanganywa na nia ya kula njama. Na kwa maana hiyo basi, mtazamaji, ni kwamba upande wa jamhuri kwa siku hii ya leo walikuwa wamekuja kuzijibu hoja hizo, na mahakama itatoa uamuzi siku ya Jumatatu, na huu ni uamuzi mdogo. Na kwa maana hiyo basi, kama mahakama itakubaliana na kwa mujibu wa maelezo ni kwamba kama mahakama itakubaliana na zile hoja basi zilizotolewa kwa upande wa utetezi ni kwamba shauri litatupiliwa pembeni, lakini kama hoja hizo zitakubaliwa na mahakama, hazitakubaliwa na mahakama, maana yake zitakataliwa na mahakama, maana yake kesi hiyo sasa itaanza kusikilizwa rasmi, lakini majibu tunatarajia kuyapata siku ya Jumatatu ambapo mahakama itatoa rasmi majibu yake. Na mtazamaji, mimi ni Kelvin Nyorobi na nyuma ya kamera ni Kelvin Mwaipungu, nikutakie wakati mwema. Kwaheri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.